Bwana, uko vizuri. Hii ni Walter Habari, tuko mitaa mbalimbali ya mji wa Babati kuelekea Daftari Day. Daftari Day itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 katika mkoa wa Manyara, ishara kwamba ni rasmi sasa zoezi la kujiandikisha. Wananchi wanaandaliwa kwa ajili ya zoezi la kujiandikisha ambalo litakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 9 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka huu hapa wa 2024. Mimi naitwa John Walter, niko mtaani nazungumza na wananchi tupate uelewa wao kuhusiana na zoezi zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Wanaelewa nini kuhusiana na zoezi hili?
Okay, kwa majina naitwa Priska Gretu, ni katibu wa TWCC mkoa wa Manyara. Kwa umri nilionao mpaka sasa nimesha kusikia kuhusiana kwa habari ya daftari la kudumu la wapiga kura. Yeah.
Ni nini?
Daftari la kudumu la wapiga kura ni hatua ya kwanza ya Mtanzania ambayo inamfanya kwanza awe katika daftari la kudumu ambayo linampa action ya yeye kupata nafasi ya kupiga kura kuchagua viongozi anaowataka yeye. Yeah.
Bwana, zoezi mwaka huu umesikia linaanza lini?
Kwa mwaka huu hapa mkoani kwetu litazinduliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024 hapa mkoani Manyara, na sehemu ambapo litakwenda kuzinduliwa tukio hili kubwa la kitaifa ni pale uwanja wa Kwaraa, Tanzanite.
Ni lipi sasa unawaeleza wakazi wa mji wa Babati, lakini wanawake wenzako ambao kwa muda huu hapa wanatazama kuhusiana na zoezi zima la kujiandikisha, lakini kwenye zoezi la uzinduzi ambalo mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga amelipa jina la Daftari Day katika uwanja wa Kwaraa, atakuwa na jogging pale, unawaeleza nini?
Well, cha kwanza niko hapa kwa ajili ya kuinspire wanawake lakini na vijana kwa sababu bado niko kijana. Sasa naomba nianze na wanawake. Kama tunavyojua wanawake sisi ni kipaumbele sana katika jamii. Sasa katika hili zoezi kubwa la kitaifa, naomba kuwasisitiza wanawake wenzangu waliopo majumbani, walioko maofisini na sehemu mbalimbali. Hiki ni kitu cha msingi sana katika raia yeyote yule wa Kitanzania, kwa sababu ni haki yako wewe kuchagua kiongozi unayemtaka. Ni haki yako wewe kuwa miongoni mwa Watanzania wazalendo. Sasa ukikaa nyumbani, nani atakaye kupigia kura? Kwa hiyo ninawahasa wanawake wote, hata kama uko bize kiasi gani, karibu tujumuike kwa pamoja na wanawake wenzetu ambao wako kwa ajili ya kusogeza majukumu ya kiserikali kwa ajili ya kuzindua Daftari Day, lakini pia na kuwa tayari katika kufanya uchaguzi. Naomba nije kwa vijana pia. Sana sana vijana kwa sasa, sisi ni vijana ambao tunategemewa katika taifa. Na katika vitu kama hivi tunahitaji sisi ndio tuwe wa kwanza, kwa sababu ni jukumu letu sisi. Kesho na kesho kutwa tutakuwa viongozi ambao tutawaongoza vijana wengine. Sasa ili tuwe na ile shauku ya kwamba nini kitakuja kutokea mbele ya maisha yetu, tunataka tuanze sasa hivi kuonyesha nia. Karibu ewe kijana mwenzangu, ujiandikishe katika daftari la upigaji kura. Lakini mbali na yote, siku ya uzinduzi tunaomba vijana wote wa mkoa wa Manyara, wilaya zote za Babati tuwepo. Yeah.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi Priska umeshapiga kura mara ngapi kwenye kumbukumbu zako?
Yeah, kwenye kumbukumbu zangu mpaka sasa hivi nimepiga kura mara mbili. Yeah. Yaani ni awamu mbili.
Awamu mbili, 15 na 20.
Yeah. Na 20 exactly.
Ukipiga mahesabu kwa haraka haraka, mtu kama wewe unajua ana miaka mingapi?
Kabisa.
Bwana wewe ambao unatazama, bado tuko kwenye mitaa mbalimbali ya mji wa Babati. Priska, nataka tu jambo moja tu la kuzungumza.
Okay.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho mkuu wa mkoa amekianzisha kwa ajili ya kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha?
Cha kwanza, it is so inspiration kwa mama yetu anachokifanya. Ni creativity ya namna ya ajabu sana ambayo haijawahi kutokea hapa mkoani kwetu. Cha kwanza, inahamasisha, inajenga umoja. Swala la jogging, hakuna mtu ambaye hapendi kufanya mazoezi. Hakuna mtu ambaye hapendi kukutana na watu wengi sana sana katika mazoezi. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga kwa hizi challenge anazozifanya na hizi inspiration anazozifanya hapa mkoani kwetu. Hatuna cha kusema zaidi ya kumtakia kila la heri, na tunaamini Watanzania tuko nyuma yake, wazalendo tuko nyuma yake, tunamtia moyo kwa vyote anavyovifanya na tuko tayari kwenda na yeye kwa sababu anaenda. Yeah.
Mambo vipi?
Mambo safi, niko vizuri.
Uko vizuri eh? Waambie Watanzania unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Latifa Gretu, natokea Manyara, Manyara Babati. Kuhusu masuala ya kula, nafahamu kama vile ni
Maana ukisikia tu kura unaelewa nini? Okay, kura ni nini?
kula naelewa ni kumpigia mtu kula kama rais, wabunge, diwani hivyo.
Ndio unaelewa maana ya kula ni hivyo.
Umewahi kuwachagua hao watu uliowataja?
Nishai kuchagua, lakini nishai kuchagua ila sio kwa hapa Babati.
Lakini ulisha kuwachagua, hata rais si umemchagua?
Ya, ndio, hata rais nishai kumchagua. Ya, kitambulisho ninacho.
Okay. Umejiandaje kwa ajili ya zoezi la kwenda kuhakiki zile taarifa zako, kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura?
Nimejiandaa vizuri na mwaka huu pia 2024 nipo special kwa ajili ya kupiga kura.
Okay.
Ya.
Kwa uko tayari kumchagua mwenyekiti wa mtaa?
Ya, nipo tayari manake ni mzaa sasa wa Babati, kwa hiyo niko tayari.
Vipi, ugombei nafasi yote?
Hapana.
Okay. Basi kuna hili la Daftari Day ambalo litafanyika tarehe 1 hapa katika uwanja wa Kwara. Umejipangaje kwa ajili ya hilo?
Nimejipanga vizuri na tupo tunasubiri hiyo tarehe 1 ifike na tupo tayari na tunajiandaa kwa ajili ya hiyo pia. Naamini tutafanikiwa na tutakuwa sawa wote.
Unaweza kukimbia
Yeah, of course, usinione hivi naweza nikakimbia.
kabisa. Kwa hiyo siku hiyo tutegemee utakuwepo kwenye jogging.
Yeah, nitakuwepo kwenye jogging, nitakuwa pia mshiriki wa kukimbia na maana yake ni mojawapo ya mazoezi na kufanya mwili kuwa vizuri. Kwa kweli tunamshukuru sana mkuu wa mkoa, tunamshukuru sana sana maana yake ametuandalia mambo kama haya mazuri. Kwa kweli tunashukuru sana sisi kwa kutuandalia mambo kama haya.
Unawaambia nini sawa wadada wengine kuhusiana na hiyo siku?
Tunawakaribisha tu, tunakaribisha waje kwenye vitu vizuri kama hivyo. Ni vitu ambavyo ni vizuri kwa kweli, tunawakaribisha sana na sio wadada tu, mpaka vijana wote, wote kwa rika wote tunawakaribisha sana.
Bwana, umemsikiliza Latifa eh? Kwa mbalimbali ukimwona utafikiri mpole hawezi kuzungumza, lakini kumbe ni umeme. Hongera bana.
Asante sana.
Mara kama ngapi kuhojiwa?
Ya pili.
Bwana, sawa, swala iko hivyo, jambo liko hivyo. Swala ni moja tu, Daftari Day mkoa wa Manyara na halmashauri zake zote itafanyika swala zima la mazoezi, lakini mazoezi haya yataenda hivi hivi. Mazoezi haya yataenda sambamba basi na kuhamasisha watu kujitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka huu hapa 2024. Mimi naitwa John Walter, endelea kutazama Walter Habari.
Hiyo jogging nashiriki kila Jumamosi na kuepogo nashiriki. Kama sitoshiriki huwaga inatokea labda nimechoka, emergency hivyo. Lakini siku zingine huwa nashiriki hiyo jogging, na jogging ni nzuri. Vijana tukifanya mazoezi, huwezi kuwa na kitambi kijana cha kazi gani? Sawa. Kijana ukifanya mazoezi kwa afya, kwanza ukifanya mazoezi unakuwa na akili timamu, unakuwa huna umbea. Kwanza unakuwa una muda wa kupumzika bro. Kutoka mazoezini unaingia kazini, umepumzika kidogo, umesinzia, muda umeenda. Lakini kama huna shughuli ya kufanya, utaanza kupiga umbea tu mtaani huko kelele. Hey, alipongeza na kitu cha kwanza duniani ni michezo, sawa. Ili uwe na fedha, ili uwe na akili timamu, lazima uwe na nini na vijana wao, michezo ndio kitu cha msingi. Na maana vijana wanapenda michezo. Ukienda kwenye football, vijana wengi wako nini kwenye football. Kama hiyo jogging, ukienda kwenye jogging unakuta vijana wanakimbia jogging, sio wazee. Na unaona serikali wangetumia michezo kufikisha nini taarifa zao pale mahali sehemu wanataka kufikisha, labda vijana mpige kura, mtatuambia wapi? Mkituka kwenye mambo ya chama tunaona ni yale, lakini mkipitia michezo naweza tukawasikiliza, mwisho siku tukawaelewa, tukaanza kupiga kura. Lakini 90% ya vijana hawapigi kura. Hiyo umri labda ile ya miaka 40, 60 ndio wanapiga kura, lakini kuanzia miaka 25, 30 inaweza kuwa vijana wengi wapigi kura kutokana na nyinyi wale viongozi walikuwa kule wanachaguana wao, hawatuchagui sisi.